بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله ولي الصالحين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا، وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. Baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuendelea na darsa zetu hizi maalumu katika kitabu hiki Tahdhiru Shabab, kuwatahadharisha vijana na kuwaonya vijana min fitnati al-khuruji, kunako fitna na madhara yanayopatikana katika kuwaasi watawala, walmudhaharati, na fitna ya maandamano na madhara ya maandamano, walirhabi, na fitna na madhara ya vitendo vya kigaidi na ugaidi. Risala hii kama tulivyotangulia kusema kwamba ni muhimu sana kusomeshwa kwa nyakati hizi tulizonazo, na hii ni kutokana na amani tuliyonayo na umuhimu wa amani kwa mwanadamu, hasa sisi katika nchi yetu. Allah ameturuzuku neema hii kwa asilimia kubwa sana. Wale ambao hawajatembea katika nchi ambazo hazina neema hii ya amani ndio wanaweza wakaichezea amani tulionayo, lakini ambao wanafuatilia ulimwengu unapokwenda watagundua ya kwamba Tanzania ni katika nchi ambazo Allah ameziruzuku neema hii ya amani kwa asilimia kubwa sana. Sasa hii neema kila mmoja anatakiwa kuilinda na kuihifadhi. Kipindi kama hiki, bila watu kumwogopa Allah tabaraka wa taala na kuchunga ndimi zao, na vile vile watu kuwa makini, wanaweza wakajikuta neema hii inaondoka tena kwa sababu duni sana. Sisi kama Waislamu lazima tukumbushane ya kwamba dini yetu ya Uislamu inatilia umuhimu sana swala la amani. Sasa itashangaza amani ivunjike sababu iwe ni Muislamu, itakuwa ni jambo la kushangaza, wakati dini yetu ya Uislamu inalingania amani kila pande, kila kona. Na pale tutakapomuona Muislamu, hasa hasa Muislamu ambaye ni kiongozi au anazungumza kwa jina la Uislamu, ambaye ana watu wanamsikiliza, akipelekea kuvunjika neema hii na kuondoka neema ya amani, sisi tunatakiwa Kumsaidia na kumtoa huku alikoelekea na kuwasaidia Waislamu wasije wakaghurika na yeye, kama vile alivyofanya Issa Ponda, Allah muongoze na wote wenye fikra kama zake. Sasa mtu kama huyu watu wengi wanadanganyika na yeye, na watu wengi wanamchukulia maneno yake, hasa hasa Waislamu wasiokuwa na muda na dini yao. Ndio hao utawakuta Waislamu mashabiki mida yote tu, kuanzia asubuhi yuko anazurura, anahangaika na tumbo lake, alafu ikifika jioni eti yuko na kina Ponda. Waislamu wengi ambao hawana muda na dini yao wanahangaika na dunia yao, alafu wanapelekwa na mikumbo ya watu, na Waislamu wengine hawajui, wanahitaji kukumbushwa. Sasa ikiwa watu wote watanyamaza, dini ya Uislamu ikaachiwa kina Ponda ndo wanaongea, basi yatavurugwa mengi katika Uislamu na wengi tutaulizwa wale ambao watakuwa wanajua. Sasa tukaonelea tusome risala hii ambayo itatusaidia na itasaidia Waislamu wengi ndani ya nchi hii na nchi nyinginezo, maneno ya maulama, ili tuweze kujua tuvukeje katika vipindi vigumu kama hivi. Tumuomba Allah tabaraka wa taala salama na tawfik. Tulikuwa bado katika utangulizi wa Sheikh Saleh ibn Muhammad Al-Luhaidani. Anasema Shekhe, faja'altu kalimati tardidan lima sabaqa li, nikajalia neno langu ambalo nimeliweka kama utangulizi wa kitabu hiki ni kama kurejea yale yaliyotangulia kwangu mimi. Yani maneno haya niliyoandika katika utangulizi wa hiki kitabu ni kama vile ni marejeo wa maneno yangu yaliyotangulia fi durusil haram, katika darsa ambazo nimezifundisha haram. Al-haram, katika darsa ambazo nimezifundisha haram pamoja na al-haram hapa hajaitaja, huenda ni al-haram al-makki au al-haram al-madani, lakini sana sana ni al-haram al-makki. Haramu ni mbili, Makka na Madina. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo huyu ni shekhe ambaye alikuwa akifundisha darasa zake katika msikiti wa Makka pamoja darasa zake katika msikiti wa Makka. Ni maulama ambao wanafundisha katika misikiti kama hii mikubwa. Sasa tunasoma maneno ya maulama kama hawa, baadhi ya watu wanaona maneno haya yanawapotezea muda, wanahitaji maneno ya kina Ponda. Twajua kwamba ukimtaja Ponda kuna watu wanasikia ukakasi. Sasa haiwezekani, wakati mwingine dawa lazima mtu imwingie, ni chungu. Kuna dawa nyingine chungu, lazima ukiimeza ukunje uso. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakiwa wakati mwingine, kwamba kuja kuielewa haki lazima kidogo wakati mwingine ukunje uso, usikie ukakasi, ili baadaye uje unyooke. Allah tunufaishe na haya. Anasema darasa ambazo zimetangulia katika haram, nilishawahi kuzungumza maneno kama haya fi saifi pamoja fi saif, katika kipindi cha masika, pamoja fil ami al-madhi, pamoja katika fil ami al-madhi, katika mwaka la kipindi cha kiangazi, fil ami al-madhi, katika mwaka uliotangulia. Yani shekhe wakati anafanya utangulizi wa maneno haya tayari ashazungumza maneno kama haya mwaka uliotangulia. Wama sabaqahu min at-tahdhiri, na vile vile yale yaliyoyatangulia maneno yangu haya nishayazungumza kama haya, kunako kutahadharisha min almudhaharati, maandamano. Nishatangulia kuzungumza mara kwa mara katika darasa zangu nikitahadharisha maandamano, wa annaha min alfitan, na kwamba maandamano ni katika fitna, ni katika mitihani.
Allati tajurru ila ishaati alfasad, maandamano ni katika fitna ambazo zinapelekea kuenea uharibifu. Maandamano ni mtihani ambao tajurru, unawasukuma watu, unawavuta watu kuwapelekea ishaati alfasad, kueneza uharibifu. Mmenielewa ikhwa? Maandamano ni njia nyepesi ya kueneza uharibifu. Wezi watapitia umo umo, umeelewa? Lakini pia vibaka, watu watachoma, wataiba, watafanya uharibifu. Lakini pia akasema wa itlafil amwal, maandamano ni njia, ni fitna ambayo inapelekea kuharibu mali, kuharibu mali za watu. Maandamano mangapi leo watu wanachomewa majumba yao, watu wanachomewa maduka yao, wanachomewa vibanda vyao, wanachomewa magari yao, vipandwa vyao. Kwa nini? Kwa sababu ya maandamano. Eti wanatafuta haki wakati wakiharibu haki za wengine. Naam. Wa rubbama iraqati dima, na huenda maandamano yakapelekea kumwaga damu, damu za watu zikamwagika kwa sababu ya nini? Ya maandamano. Kwa hiyo maandamano madhara yake ni makubwa kuliko lile linalotafutwa. Wakana baadhi shakhsiyati alilmiya, walikuwa baadhi ya watu wenye ilmu, watu ambao wana ilmu, wasomi, qad i'tarada ala tahdhiri, amepinga kutahadharisha kwangu min almudhaharati, maandamano. Sheikh anasema kuna baadhi ya wasomi walijitokeza wakanipinga mimi kutahadharisha watu na maandamano, wakaona matahadhari ninayoifanya mimi si ya sawa. Wako watu walitokeza. Sheikh anasema faakadtu adama salamati ra'yihi, nikatilia msisitizo kwa hoja, nikaonyesha ya kwamba rai yake ya kunipinga haiko salama, ni kwamba rai yake haiko salama ya kunipinga mimi, wala hana hoja. Mmenielewa ikhwa? Wa anna, vile vile nikasema ya kwamba awwala tadhaharatin, kwamba maandamano ya mwanzo fil islami, yaliyojitokeza katika Uislamu, kana fiha qatlu al-khalifati ar-rashid Uthman bin Affan. Ndani ya maandamano hayo yalikuwa ndani yake kuna kuuawa kwa khalifa aliyeongoka sahaba mtukufu Uthman ibn Affan. Watu walifanya maandamano wakapelekea kuuawa sahaba mtukufu. Haya ndiyo maandamano ya mwanzo yaliyojitokeza yaliyofanyika katika historia ya Uislamu. Mmenielewa ikhwa? Aliyefanyiwa maandamano ni nani? Uthman, mtu wa tatu bora baada ya nani? Mtu wa tatu baada ya mitume wa Allah tabaraka wa taala, baada ya Abubakar na Umar, mtu bora kuliko wote ni Uthman. Lakini kilichopelekea kuuawa Uthman ni maandamano yaliyofanywa na baadhi ya watu, yakapelekea kuuawa nani? Uthman. Kwa hiyo tunaposema maandamano ni njia mbaya ya kutafuta haki. Maandamano ni sababu kubwa ya kuleta uharibifu katika mali, uharibifu katika damu za watu, uharibifu katika heshima za watu. Muislamu atafuti haki yake kwa maandamano hata siku moja. Uislamu umeweka njia nzuri za kutafuta haki. Umeelewa? Miongoni Uislamu umeweka njia nzuri. Uislamu unamuelekeza raia akitaka kutafuta haki yake kwa mtawala anatafutaje. Miongoni mwa njia nzuri ya kutafuta haki yako kwa mtawala ni kumheshimu mtawala.
Hapo utakuwa unataka haki yako. Mheshimu mtawala, mpe haki yake, usimchafue mtawala, usieneze kasoro alizonazo mtawala. Hapo utakuwa unaitafuta haki yako. Lakini ukiwa wewe wamtusi mtawala, wataja kasoro zake hadharani, wamkejeli, wamkashifu, humuheshimu, wewe unakuwa unatafuta kupoteza haki yako kwa watawala wako. Lakini katika njia ya kutafuta haki zako kwa watawala, waombee dua nzuri watawala wako, utaipata haki yako. Anayekupa haki yako kutoka kwa watawala ni Allah tabaraka wa taala. Ukiwa wewe wawaombea dua nzuri watawala, basi Allah atakupa haki yako alionayo watawala. Katika njia za kupata haki zako kutoka kwa watawala ni kuwatii watawala wako. Uwe msikivu na mtiifu kwa watawala wako, utaipata haki yako. Lakini ukiwa wewe ni mkaidi kwa watawala, sio mtiifu, mema wanayoyaamrisha uyafanye huyafanyi, mabaya wanayoyazuia wayafanya, hauwezi kupata unachokitaka kutoka kwa watawala wako. Sana sana utaambulia majuto. Hili ndilo ni njia nzuri ya kutafuta haki zako kutoka watawala. Na pia mtawala usimnasihi hadharani, hutopata haki yako. Mtawala ananasihiwa kwa siri, tena kwa adabu na heshima na kujua nafasi aliyonayo. Sisi hapa tunazungumza dini, hatuko kwenye siasa. Maana watu wengine wanasema hawa wako kwenye siasa. Sisi hatuko kwenye siasa, tunazungumza dini. Inasemaje? Naam, anasema Sheikh, anaendelea anasema, wa baada an hadathat mudhaharatu Misra, na baada ya kutokea maandamano ya Misri nchini Misri, umeelewa? Anasema Sheikh, qultu, nilisimama nikasema, fi qanati al-Majd, katika channel moja inaitwa Qanati al-Majd, channel fulani katika channel za TV nini, nilisimama nikaongea. Na hii yaonyesha ya kwamba vyombo vya habari vinatakiwa, vina nafasi kubwa ya kuilinda amani katika nchi. Lakini vyombo vya habari pia vinaweza vikawa ni sababu kubwa ya kuvunja amani na kuondoka amani. Na ndio maana wakati mwingine vikifungiwa vyombo vya habari inakuwa ni haki kufungiwa. Mmenielewa? Haki kufungiwa kwa sababu gani? Ikiwa chombo cha amani kinaleta gumzo katika nchi, vyombo na matatizo mengi leo hii yanatokea watu kukaa kwenye vyombo vya habari wakapokea. Kwa mfano leo vyombo vya habari, kuna vyombo vya habari vingapi ambavyo vinaeneza uvumi ambao sio sawa, uongo. Umeelewa ikhwa? Katika hasasa katika kuichafua dini ya Uislamu. Leo vyombo vingapi vya habari vinavyoeneza habari za uongo kuhusu nchi ya Saudi Arabia? Pamoja katika vyombo hivyo ni Al Jazeera. Ni chombo ambacho kinaichafua sana dini ya Allah tabaraka wa taala, kinaichafua nchi ya Saudi Arabia, ya Saudia. Kwa hiyo alhasil, viko vyombo vya habari vinatakiwa viwe ni mchango mkubwa wa kueneza nini, wa kuleta amani. Akitokea mtu akaongea maneno ya hovyo, maneno yasiyokuwa sawa, vyombo vya habari vinatakiwa viseme na vieneze habari za kuzuia na kukosoa maneno yake. Kwa mfano kama maneno ya Ponda, vinatakiwa vyombo vya habari viwaweke mashehe ambao watasimama kukosoa fikira hizi potovu ambazo zinaweza zikaleta kusababisha kuondoka neema ya amani wa Waislamu waliokuwa nayo. Vyombo leo vingapi vyombo vya habari, maredio yanayojinasibisha na sunna, hatujayasikia yakisema katika hili. Umenielewa? Ziko redio nini naona za sunna na ma TV mnaona kwamba ya sunna yanapewa majina makubwa makubwa. Sasa hatujaona kwamba yamesimama yakazungumza kuhusiana na maneno anayosema Ponda, kwa sababu nakuta vyote viko katika mlengo wa kina Ponda.
Vyote hivi vyombo vingine vinavyojitia vyombo vya sunna sunna viko kwenye mlengo ule ule. Kwa hiyo ndio maana unakuta hawawezi wakasimama wakakosoa maneno haya. Allah awaongoze na atuthibitishe katika haki. Sheikh anasema nilisimama mimi katika chaneli hii, wa fi ahadi masajidi Riyadh, vile vile nilisimama katika mmoja ya misikiti ya Riyadh. Riyadh ni mji mkuu wa Saudi Arabia. Tandidan bil mudhaharat, nikataja kasoro na aibu na madhara ya maandamano. Pamoja tandidan ay dhakartu uyubahu wa mafasidahu, nikataja kasoro na uharibifu na madhara ya maandamano. Anasema Sheikh, unaona maulama huwa yakitokea matukio kama haya hawakai kimya, wanaongea. Maandamano yametokea Misri, lakini maulama wakazungumza wapi? Saudi Arabia, kukemea na kutaja madhara ya jambo lile. Kisha akasema wa hadha kana qabla suduri bayanina fi hay'ati kibari ulama, na haya maneno haya niliyasema kabla ya kutoka bayani yetu katika kamati ya maulama wakubwa, katika jopo la maulama wakubwa, kabla hawajatoa. Kule Saudi Arabia kuna hay'atu kibari ulama, ni kamati na jopo la maulama wakubwa, wao wanakuwa wanakutana alafu wanatoa fatwa kuhusiana na matukio mbalimbali. Umeelewa kwa? Kwa hiyo hata masala maandamano walilitolea fatwa, na yeye shekhe ni katika jopo hilo, ni katika hiyo kamati. Shekhe nani? Al-Luhaidani. Kwa anasema kabla hatujatoa fatwa ya pamoja, mimi tayari nilikuwa nishalizungumza swala hili, swala la madhara ya nini? Ya maandamano. Naam. Kisha anasema shekhe, anaendelea, wa qabla in'iqadi jalasatina lidhalik, na kabla hatujaweka kikao chetu kuzungumzia na kutoa fatwa kuhusu maandamano, mimi tayari nilikuwa nishataja madhara ya hilo. Wa kuntu dhakartu isma al-mu'tarid, wa kuntu dhakartu isma al-mu'tarid alayya, na nilikuwa tayari nimetaja jina la huyo shekhe aliyenipinga mimi kuzuia na kuwaonya vijana na maandamano. Indama dhakartu tahdhira min at-tadahur, pindi nilipotaja na nikatahadharisha maandamano, akatokea mtu akanikosoa, na mimi pia nikamkosoa na nikakosoa hoja zake na nikataja jina lake. Sheikh anaendelea, kama annani ad'u lishaykh Muhammad ibn Nasir al-Urayni bitawfiqi, kama ninavyoomba navyomuombea dua shekhe, anamwombea Shekhe Muhammad Nasir al-Uraini, mwandishi wa hiki kitabu, namwombea dua bitawfiq, Allah muwafikishe, amfikishe kwenye lengo lake zuri. Wa ashkuruhu, pia namshukuru, ala ihtimamihi bi amri shababi, kutilia umuhimu swala la vijana na kutilia umuhimu kuhusiana vijana, swala la kuangalia hali ya nini ya vijana. Anasema wa arju Allah, pia nataraji kwa Allah tabaraka wa taala, an yanfaa bihadhihi risala, anufaishe kwa hii risala, allati fiha at-ta'kidu bihurmati ma'siyati wali al-amri al-muslim, risala hii ambayo ndani yake kuna msisitizo wa uharamu wa kumwasi mtawala Muislamu. Pamoja mtawala Muislamu. Na wakati huo watu wanafanya maandamano, watu wakishamuasi mtawala Muislamu, basi asikuwa Muislamu ni rahisi kumwasi. Mmenielewa? Ndani ya Saudia watawala ni Waislamu, na haya maandamano yalikuwa kichochewa dhidi ya mtawala ambaye ni Muislamu. Mmenielewa ikhwa? Kwa hiyo watu wasipomheshimu mtawala Muislamu, Pia hata asiyekuwa Muislamu hawatomheshimu. Mmenielewa ikhwa? Pale ambapo atakuwa yeye ndio yupo na hakuna njia yote ya kuweka Muislamu, yuko huyo huyo. Kwa hiyo maadamu hakuna njia nyingine, ni sisi kumtii na kumsikiliza kama sheria ya Allah inavyosema. Anasema kitabu hiki kina msisitizo mkubwa wa kuwatii na kutowaasi watawala wa Kiislamu. Wa dharurat, anasema wa dharuratu idhhari as-sam'i wat-ta'a fi ta'ati llahi, na vile vile umuhimu na ulazima wa kudhihirisha usikivu na utiifu. Utiifu kwa watu gani? Usikivu na utiifu kwa watawala katika kumtii Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ukiwatii watawala kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, utakuwa umemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukimtii Mtume utakuwa umemtii Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kuwatii watawala inapelekea kumtii nani? Allah tabaraka wa taala. Lakini pia watahdhiru min maghabbati isyanihi, na kutahadharisha na mwisho mbaya wa kuwasi watawala. Almaghabba suul aqiba, ni mwisho matokeo mabaya. Na vile vile kuwatahadharisha Waislamu na mwisho mbaya wa kuwaasi watawala na kumwasi nani? Mtawala. Walau jara alwali, hata kama atakuwa mwovu mtawala, atafanya maovu mtawala, kumwasi na kutomtii, jambo hili linaleta mwisho mbaya, halikuletei mwisho mzuri. Au dhalama, au mtawala akadhulumu, hata kama akidhulumu hautakiwi wewe kumwasi na ukajiondoa katika utiifu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, wa in daraba dhahraka wa akhadha malak. Umeelewa? Hata kama huyo mtawala atapiga mgongo wako na atachukua nini? Mali yako, basi fanya nini ikhwa? Wewe unatakiwa umtii huyo mtawala. Naam. Hawa wanaangukia kwenye hiki kioo. Kwa hiyo akasema wa in akhadha malaka, hata kama atachukua mali yako na akakupiga mtawala, wewe unatakiwa umtii, wala usitoe mkono wa utiifu kwa wao. Tayib, wakiamrisha maasiya, kumwasi Allah tabarak wa taala, hautomtii katika kumwasi mtawala, hautomtii katika kumwasi Allah. Akakwambia mtawala kwamba lazima unywe pombe, pombe hautokunywa. Lazima uache sala, hatutomtii katika hili, lakini tutaendelea kuitakidi kuwa ni mtawala wetu na tutaendelea kumtii katika mengine. Ni sawasawa na mzazi wako akakuamrisha kufanya ushirikina, hutofanya ule ushirikina, lakini utaendelea kumheshimu kama mzazi. Mmenielewa ikhwa? Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao wazazi kwa wema, kwani hali ya kuwa shakuamrisha ushirikina. Hivyo hivyo hata mtawala, ikatokea mtawala akakuamrisha jambo la kumwasi Allah, hilo hautolifanya, lakini utaendelea kumheshimu na kujua nafasi yake kama mtawala. Simenielewa ikhwa? Naam. Kisha akasema wala ujara alwali au dhalam wayajibu ad-du'a liwaliyi al-amri al-muslimi bis-salah, na ni wajibu kumwombea dua nzuri mtawala wa Kiislamu kuwa mwema. Mmenielewa ikhwa? Kumwombea dua mtawala wa Kiislamu. Hii wala haina maana kwamba asiyekuwa Muislamu haombewi dua. Mmenielewa? Anaombewa dua, Allah muongoze na Allah muwafikishe. Mmenielewa ikhwa? Kwa hiyo Muislamu, mtawala wa Kiislamu anapokuwa mathalan kapinda au kakosea au kafanyaje, wewe muombee dua Allah amuongoze, usimwombee dua ya kumpoteza kabisa. Vile vile kama mtawala si Muislamu, pia muombee dua Allah muongoze, na Allah tabaraka wa taala Ampe ubinadamu na utu. Kuna baadhi ya mambo yanahitajika, Allah amuongoze na amthibitishe. Hili ni jambo la msingi kwa watawala, kuwaombea dua nzuri, wala si kuwalaani. Makhawariji na makafiri wana nani nyingine, wana hoja nyingine, wana hoja yao, wanakwambia mbona Nabii Musa alimwombea dua mbaya Firaun? Pamoja, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim. Maana shubha hiyo. Dua hii, ewe Allah zitie mihuri nyoyo zao na kutilia mbali mali zao, wasiamini mpaka waione adhabu kali. Musa anamwambia nani? Firauna dua mbaya, dua ya kumwangamiza. Vipi sasa unasemaje? Hiyo shubha tuliwahi kupigwa tukiwa kwenye nadua huko. Lakini shubha ambazo zipo. Umeelewa hivyo? Sasa unatakiwa ujibu shubha hiyo. Hoja ya kwanza kwanza shubha hii ni kwamba kwanza tunaivunja kwanza kwa kusema haya, kwanza yule ni nabii. Umeelewa? Analetewa nini? Wahai. Umeelewa ikhwa? Tayari alikuwa ashajua kwa wahai kwamba Firaun atakufa ni kafiri. Umeelewa ikhwa? Ndio maana akaomba vile. Tayari alishapata kiwahai. Sasa wewe huyu asiyekuwa Muislamu, huyu kafiri unayemwombea dua ya kuangamia, umejua kwamba atakufa si Muislamu? Umelifahamu? Yule ni Nabii Musa alayhi salam, kweli alimwombea dua mbaya, lakini ni mtume, anatamshiwa nini? Wahai. Sasa wewe umepata wapi kujua kwamba huyu unayemwombea dua mbaya atakufa si Muislamu, na wewe utakufa ukiwa nani? Muislamu. Umepata? Na ndio maana haifai kumlaani mtu hata kama si Muislamu madamu hajafa. Umeelewa ikhwa? Hata kama kafiri, ukasimama ukasema labda ukawa unataja kafiri yote tu aliyefanya vibaya, laanatullah alayhi, kama unavyowasikiaga wanaharakati. Umeelewa? Leo ikatokea sijui nini, sijui kafiri gani, sikia laanatullah alayhi, kama huko zamani watasema hey, fulani laanatullah. Usimlaani mtu hata kama si Muislamu maadamu hajafa. Umeelewa ikhwa? Wewe jua atakitimishiwa na nani? Anayemiliki roho yake ndiye anayemiliki wewe. Simlaani mtu maadamu hajafanyaje? Hajafa. Simeelewa ikhwa? Wanasema mbona mtume aliwaombea dua mbaya wale waliowaua makura? Yule ni mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo kayazuia haya. Umeelewa ikhwa? Simlaani. Na ndio maana mmoja katika wema alimtaja mtu mmoja alikuwa ni mwovu mwovu na anatukana masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir rahimahullah alipokuja kutaja katika Bidaya wa Nihaya akasema la'natullahi alayhi wa la'natullahi alayhi wal malaikatu wan nas ajma'in in kana mata kafira. Laana ya Allah iwe juu yake na malaika na watu wote ikiwa yeye alikufa kafiri. Kwa hiyo maadamu mtu hajafa usimlaani. Umeelewa ikhwa? Sasa leo utakuta watu wanalaani, waombee dua. Umeelewa? Watu wengi walikuwa si Waislamu wakasilimu, masahaba wote walisilimu, asilimia masahaba wengi walisilimu. Umeelewa ikhwa? Abubakar, Umar, Mtume alimwombea Umar dua akasilimu. Simeelewa ikhwa? Wangapi tu Mtume ameombea dua? Wewe kwa nini usimwombee dua mtawala wako? Kwa hiyo Musa alayhi salam, umeelewa ikhwa, ni nabii, lakini pia hii shubha inavunjwa kwamba yule ni Musa na huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kweli lilikuwepo kule, Mtume amelikataza, na sisi tumekalifisha kufuata sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria ya Musa tutaifuata ikiwa itafikiana na sheria yetu. Pamoja na hapo tutakuwa tutafanyia kazi sheria yetu. Kwa hiyo alhasil, wala hakuna hoja yoyote pale. Naam. Anasema waluzumu linqiyadi lisunna, na vile vile kulazimiana kuifuata sunna, wa himayatu akhlaqi lumma, na kulinda tabia za umma, kuilinda tabia ya jamii, wal akhdhu ala aidi sufaha, na vile vile kuishika mikono ya watu wapumbavu ambao wanaleta uharibifu katika dini ya Allah tabaraka taala, kushika mikono yao wasiachiliwe. Mmenielewa ikhwa? Wasiachiliwe watu ambao hawatumii akili, hawapimi mambo, wasiachiliwe.
Umeelewa ikhwa? Watu watakiwa shikwe mikono. Anasema wasaddu kulli safihin an safahihi, na kumzuia kila mpumbavu na upumbavu wake katika dini. Hivi ndivyo Uislamu. Kila mtu ambaye anataka kuharibiwa dini atakiwa azuiliwe. Wewe wote hao wote watu ambao wana genge lao wakina Ponda na wengine wengineo, wasipozuiliwa hawa wanaleta uharibifu katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo lazima wazuiliwe na watu wengineo ambao wanataka kuleta uharibifu katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Na kisha akasema anasema biuqubati sharia inda iqtidai inzali uquba. Anasema kuwazuia watu waharibifu, watu ambao hawatumia akili zao vizuri, kuwazuia biuqubati sharia, kwa adhabu za kisheria. Adhabu za nini? Za kisheria. Yani mtawala ndiye anafanya kazi hiyo, anawaadhibu kwa adhabu za kisheria. Inda iqtidai inzali uqubatin, pale ambapo patahitajika kuwaadhibu na kuwapa adhabu, illa yanfa irshadun wa nush, ikiwa hazitonufaisha nasaha na maelekezo, kama hayatosaidia, wanatakiwa wapewe adhabu kutoka kwa watawala. Mmenielewa ikhwa? Na ndio maana nchi ya Saudi Arabia ni nchi ambayo zinaongoza kuwa na amani. Kwa sababu gani? Maulama wanatoa nasaha, watawala wanatoa adhabu. Mmenielewa ikhwa? Ndio. Mathalan, watu wanahamasisha maandamano. Muislamu anahamasisha maandamano, anahamasisha Waislamu wafanye fujo. Waislamu nyinyi natakiwa mumpe nasaha, kwa sababu nyinyi si watawala. Tumeelewa, hamtoweza kutumia mikono yenu. Mpe nasaha, mumnasihi, lakini ikionekana athari yake ni mbaya, mnabidi watawala waingilie kati. Mmenielewa? Na ndio maana wanasema Allah anaweza kuondoa uovu kutumia mtawala, uovu ambao huwezi ukauondosha kwa Qur'ani. Watu waliopinda wenye fikra chafu, utamsomea aya nyingi atakukejeli tu. Kuna kama vile ukisema maneno haya kuna watu wanakuona tu hovyo tu. Ukimwambia Somalia hamna jihadi anakukejeli tu, anaona wewe unaniambia nini bwana? Wewe kutukana watawala si ubabe. Huwezi ukaitwa mwanaume eti wasimama watukana watawala. Huo sio ubabe, wala si kwamba ujasiri, wala si ushujaa. Mkitoa nasaha mkaona haiwezekani, watawala wanatakiwa waingilie, watoe adhabu. Mmenielewa ikhwa? Leo utasikia maneno, oh, mashehe wako ndani wamefungwa. Sasa hivi kwa siasa ndio mnayasema, sijui nini wamefungwa. Naam, kwani shehe hatakiwi kufungwa? Sasa sawa, sio kila anayefungwa anafungwa kwa haki, lakini ili tuwasaidie hawa, tuwasaidie, tutaje vilivyopelekea watu kufungwa. Mmenielewa ikhwa? Sisi tunatetea kila mmoja Muislamu ambaye kaingia bila haki wala nini, na wala sisemi kwamba huenda mimi nikaingia au wewe ukafungwa au nini, lakini kilichopelekea ni kipi? Mmenielewa ikhwa? Kwa mfano masala kama uamsho. Uamsho ni swala ambalo haliko kwenye Uislamu, ni jambo ambalo lilitahadharishwa mno na maulama. Uamsho mnafanya vitu gani? Uamsho. Sasa hawa watu wa uamsho walileta uharibifu mkubwa, na bila kuzuiliwa na watawala, hatujui leo tungekuwa katika hali gani. Watu hawa bila kuzuiliwa, kwa sababu walikuwa wamefikia katika kipindi kibaya zaidi. Hawa bila kusaidiwa na watawala, watakachokifanya wataingia msikitini, wataanza kukuueni. Sasa ni bora wazuiliwe, na ndio maana sisi tunasema hawa wenye fikira mbovu wa uamsho waliomo ndani, ili uwasaidie ni wewe uwalinganie, uende watembelee, uwalinganie, wape nasaha, uwaondoshee mafikira yale vichwani, kuliko kutoka wakiwa na fikira zile zile. Ni bora wakabakia, bora wakabakia wasije wakaharibu umma, wakaja wakachafua jamii. Sasa wale msaada mkubwa wanaohitajia ni nini? Ni kulinganiwa, watu waende wakawape nasaha, wafundishwe dini, wahojiwe, ili watoke wakiwa wamesalimika fikira zao.
Lakini mtu akitoka hali ya kuwa yuko vile vile, basi madhara anakuja kuyasababisha kwingine. Kwa alhasil, wakati mwingine amani na saa zinaweza zisaidia, ikasaidia nguvu ya dola, na ndio maana dola inahitajika iwepo katika mazingira yoyote yale, iwepo dola na utawala uwepo. Naam, anasema Sheikh anasema wa ukarriru i'tidhari lil'Uraini, na nakariri kuomba udhuru kwa nani? Kwa Sheikh Al-Uraini wafaqahu Allah. Waliman, anasema waliman yaqra, Allah muwafikishe, waliman yaqra risalatahu hadhihi, na yule mwenye kuisoma risala yake hii yenye neno hilo tahdhiru shababi mpaka mwisho. Wa as'alu Allah an yuthibahu, namuomba Allah amlipe thawabu ala juhudihi, juu ya juhudi zake alizozitoa katika hiki kitabu. Wa an yanfaa biha, na Allah anufaishe. Umeelewa ikhwa? Leo mtu Muislamu anaweza asiangalie, nyinyi Waislamu ni mashahidi, Mwanza ilikuwa imefikia wapi hii? Mngeiweza nyinyi, mngeihama. Ingefika hatua mngehamana. Sisi tunajua watu wengi, baadhi ya watu vijana wamewaua wazazi wao. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wao waliwazuia kwenda Somalia. Baba anamwambia hakuna mwanangu kwenda kule, anaenda kule kwa kina Abdirogo, anampa fatwa kwamba anza na huyo baba yako ndio utakuwa shujaa. Huo huyo mnafiki. Khalas. Sasa ndio mazingira yamekuwa yakitengeneza kwamba yani pangechemka. Sasa bila utawala hali ilikokuwa imefikia msingeweza. Na saa ilikuwa zinatolewa, watu wanafika tu wanawaua watu msikitini. Nafikiri nasaha tu. Alafu anasema jamani kunyamaza. Kwa nini mnanyamazia watu kama hawa ambao madhara yake ni makubwa kuliko nini? Kuliko kusema kwao. Sasa watawala wakija wakasaidia, amani angalau inapatikana. Alhamdulillah. Lakini ilifikia hatua hawa Waislamu wa namna hii wenye fikra chafu zaidi wanakosesha amani hata misikitini, unaogopa kwenda msikitini. Sasa Muislamu ambaye amekunyima amani hata ya ibada, faida yake nini? Hiyo dawa ya vipi hiyo? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilingania amani. Mtume aliishi na wasiokuwa Waislamu ndani ya mji wa Makka. Mtume akaishi akiwa hana dola ndani ya mji wa Makka, akiwa anatawaliwa na wasiokuwa Waislamu. Lakini pia akaishi na wasiokuwa Waislamu katika mji wa Madina akiwa yeye ana dola. Sasa lazima watu waijue njia sahihi. Umeelewa ikhwa? Unaweza ukaona kwamba waache na mambo yao, haya yatakuja kufika kwako. Mtoto wako unasomesha, kwa mfano wewe uko nyumbani, lakini unakuwa mtoto wako unamwacha anaenda kuwasikiliza wale. Lakini siku katika siku utakushtukia na kwambia baba, mimi naenda zangu Somalia. Unafanyaje? Naenda Somalia. Baba, unajua nini nakalia kalia na wanafiki tu hawa. Mwanangu, kama mimi baba yako hakuna kutoka hapa. Baba yangu, lakini wewe ni murtad. Utakwambia hivyo. Unakaa unaanza kulia mwenyewe kitandani. Sasa inakuwaje sasa? Tayari mtoto anakubadilikia. Wangapi haya mambo, haya ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu ya mambo ya hovyo kama haya? Wamefanya ndoa kwa sababu gani? Hukubaliani na fikira zake na kwambia kwenda zako. Mimi niko na Abdirogo na akina Abu Ismaili. Sasa wakati mwingine dola inasaidia kuondoa mambo kama haya, alhamdulillah, hatuyasikii. Umeelewa? Hata kama yatakuwepo lakini kidogo kidogo. Lakini hayawezi kukaliwa kimya. Kwa nini? Kwa sababu ya mwisho mbaya wa mambo haya. Umeelewa ikhwa? Vijana mkuta kijana anang'ang'ana anaenda Somalia, hajui kutamka, hawezi kusema la ilaha illa Allah, hawezi kutamka. Tumsikia la ilaha illa Allah. Hawezi kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini ukimkuta kinara wa nini? Wa mambo haya. Kuna mmoja anatangaza jihadi, eti yeye jihadi tayari, asipotangaza yeye jihadi. Salamu yenyewe umemsikiza akitoa salamu, hawezi kutoa salamu vizuri. Salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hawezi. Lakini akwambia tutaandamana, nisipotangaza sisi tushatangaza jihadi tayari, tusipotangaza. Wako watu wa namna hiyo. Fayalhasil, Waislamu lazima wajielewe. Waislamu si watu wa kupelekwa kama vile rundo la mbuzi. Pamoja unawaswaga unavyowataka, unawarudisha unavyowataka. La, lazima haya tukiyasema, hata mtu asipoona, lazima tulinde vizazi vyetu. Tuna watoto pamoja, watakiwa kumwabudu Allah na familia, lakini Hawa wasipozuiliwa hawa, mnakuja kulia nyinyi na wasiokuwa Waislamu yote. Amani ikiondoka haiangalii huyu ni nani wala ni nani. Pamoja hivi ndivyo inavyokuwa. Lakini kabla amani kuondoka utaona kama walivyosema ahlul ilm, pamoja alharbu awwal ma takunu fatiyatan tas'a li zinatiha likulli jahulin. Vita inavyoanza inakuwa kama binti mdogo mrembo mdogo kabisa mzuri, kila mjinga anamkimbilia. Ndio hivyo vita inavyoanza. Sasa hivi unasikia kila mmoja aongea tu, aongea tu, achochea kwambia oh, ponda ponda shehe wetu oh. Lakini kikiwaka, tumeelewa, hutojua, utakuja kukumbuka kusikia maumivu kwamba miguu hauna baada ya muda. Umeelewa ikhwa? Hivi kwa mfano ikitokea vita, barabara iliyokuwa unapitia unaenda kwako ikaharibiwa, utapitia wapi? Kwa sababu vita ikiingia, kwanza cha kwanza inayumbisha uchumi wa nchi, na uchumi ukishayumba khalas. Ikija itavunja vunja majengo, watavunja majengo, watavunja mabarabara, watafanyaje? Sasa kuja kuirejesha nchi katika hali yake, lazima nyote muwe mshakauka. Angalia Libya walivyo, tofauti na walivyokuwa na nchi na haya yapo. Sasa lazima watu wawe makini na Waislamu wawe makini katika hili. Umeelewa? Waislamu wamekuwa mtu anapoizungumzia dini pasivyo lazima awaiwe, watu wamuwai wamrejeshe. Umeelewa? Kabla hajafikia hatua ambayo kabisa. Kisha anasema wa an yanfaa biha, pia namuomba Allah anufaishe umma kwa hii risala. Innahu mujibu dua, hakika yeye Allah ni mwenye kujibu dua. Kama as'alu Allah subhana, kama ninavyomuomba Allah an yahfadha biladana, ahifadhi nchi yetu. Sheikh anaiombea nchi yake, pia na mimi naiombea nchi yetu. Allah ahifadhi nchi yetu ya Tanzania. Tanzania ni nchi ya Kiislamu, umeelewa ikhwa? Tanzania ni nchi ya Kiislamu, tuna haki ya kuipenda kama nchi ya Kiislamu. Sheikh Fauzan anasema mtu kuipenda nchi yake hata kama si ya Kiislamu, kuipenda nchi yake kimaumbile ni jambo ambalo linahitajika. Kila mmoja ana asili ya kupenda nchi yake, kila mtu ana asili ya kupenda kwao. Wewe usiyopenda kwenu basi utakuwa na mashaka na pale, lakini kila mtu ana asili ya kupenda kwao. Unamkuta mtu anaishi kwenye nchi za Ulaya huko, ana kila kitu, lakini anajua Tanzania ni kwetu. Tena unamkuta atokea kijijini kabisa Tanzania, anakuja anafika Dar es Salaam, anapanda gari anaenda kwao. Kila mmoja ana hasa. Sisi wakati tunasoma nje huko, unakuwa unaipenda nchi yako. Ukizunguka ukamkuta mtu amevaa kikofia cha Tanzania hiki, unaona mashallah, ndugu yangu yule. Kila mmoja ana nini? Ana asili ya kupenda kwao. Ukipenda nchi yako hata kama si ya Kiislamu hautolaumiwa. Sasa sikwambii nchi yako ni Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na hama Makka, na Makka wakati huo haikuwa ni ya Kiislamu, aligeuka akaiangalia, akaambia, wewe ni mji unaopendwa sana kwangu mimi, nakupenda mno, walaula anni ukhrijtu ma kharajtu, leo nisingetolewa nisingetoka. Na wakati huo Makka si ya nini? Si ya Kiislamu. Sasa sikwambii nchi yako kama ya Tanzania ukaipenda. Napenda alhamdulillah nchi ya Kiislamu, tumshukuru tena kwa amani tuliyokuwa nayo tele ndani ya nchi yetu. Alafu anakuja mtu anataka anazungumza vitu vya hovyo hovyo tena kupitia kwenye dini ya Uislamu. Hili ndio jambo la kushangaza. Mmenielewa ikhwa? Kwa nini nchi ya Kiislamu? Tumeshazungumza nchi ya Kiislamu sana kwamba nchi ya Kiislamu inakuwaje mara nyingi. Mmenielewa ikhwa? Mtu na uhuru katika unamwabudu Allah ndani ya nchi yako. Mmenielewa ikhwa? Unamwabudu Allah, ndevu unaweka, mashaallah, kanzu unavaa, madrasa mnaenda, mpaka mnafungua mna mashule ambayo ninyi mnasema ni mashule ya kwenu kabisa kama Waislamu. Mnayafungua ndani ya nchi, umeelewa? Mnafanya mambo yenu mnavyotaka, halafu bado hamuoni haya. Mmenielewa ikhwa? Sisi wakati wasoma tulisoma na vijana fulani kutoka China. Ananunua vitabu vingi, akikaribia kurudi kwao anavigawa. Anakwambia nitavipitisha wapi mimi vitabu? Vitabu vya dini. Lakini sisi kabla, yani ndani ya miaka 4 nimesoma nje Tanzania, tumeingiza kontena kama 3 za vitabu, na alhamdulillah vinaingia na vinafika. Utapata wapi kheri kama hii?
Mmenielewa? Misaada mingapi inakuja kuhusu Waislamu kupitia na inakuja watu wanaenda hija, wanafanya khair. Haya yote ni kutokana na amani iliyopo, watu wasije wakaivuruga kupitia Uislamu. Uislamu wauache na wamwogope Allah tabaraka wa taala, na wasiuvuruge Uislamu. Una watetezi. Uislamu huwezi ukausemea. Uislamu uko wazi, ukiusemea siomo lazima utanyooshwa. Umeelewa ikhwa? Sikwambii kama watu kama kina Ponda hawa ambao wanaongea bila hoja wala nini. Allah waongoze. Naam. Kisha akasema Allah hifadhi nchi yetu, wa an yasunaha, na Allah ailinde, an kaidil kaidin, na vitimbi vya watu wenye vitimbi. Allah ilinde nchi ile. Umeelewa? Na nchi za Waislamu. Wa fitani maftunin, Allah ilinde nchi yetu na fitna za waliofitinika. Fitna za waliofitinika kiakili, waliofitinika kifikra, waliofitinika kimitazamo, kama kina Ponda na wengineo, na kina Osama bin Laden, wakina nini Daesh, Boko Haram, wakina Al-Shabaab, wote hao. Allah ilinde dini ya Allah tabaraka taala na azilinde nchi za Kiislamu kutokana na watu wa namna hii. Wa ayahdi shababana albaqina fi biladina, Allah waongoze vijana wetu waliobakia ndani ya nchi yetu. Au man farra li biladi al-kuffar, au vijana wetu ambao waliokimbia kwenda katika miji isiyokuwa ya Uislamu. Mmoja akaiombea nchi, na kweli ziliwahi kutokea mafikra kama haya, vijana wanakimbia, wanaenda kuingia vita, wanaenda wanaikufurisha Saudi Arabia, wanatoka kutokana na fikra za kina Osama bin Laden na kina Khalid Rashid, wakina Safar al-Hawari na wengineo ambao walikuwa wakilingania vitu vya hovyo hovyo. Umeona kina Salman al-Auda wako ambao wao kawaida yao ilikuwa ni kuchochea vijana, kuchochea vijana. Kwa mfano kama sisi wakuta mtu achochea vijana, watu wa Tanzania wanaenda Somalia, mtu aenda tu, ambaye aenda jihadi, waenda jihadi, waenda jihadi ya wapi? Jihadi bwana, unajua mimi naenda jihadi. Jihadi gani unaenda? Hiyo jihadi ulisoma wapi? Umeona? Basi tu watu wanaenda tu bila hoja zozote. Kisha akasema kama asalu, kama ninavyomuomba Allah, an yaqdiya ala kulli fitnatin bighaythi al-imani wa salahi sultan. Namuomba Allah aimalize kila fitna na aiondoshe kila fitna, umeelewa, kwa mvua ya imani na uwema wa watawala. Fitna huwa zinaondoka kwa imani na watawala kuwa wema. Umeelewa ikhwa? Watawala wakasimamia wakaondosha hivyo. Kwa hiyo Allah aondoshe fitna za maandamano, fitna za kujilipua, fitna za zote za ugaidi kupitia imani, mvua ya imani, kwa sababu watu wakiwa na imani wakamjua Allah watayaacha hayo. Lakini pia na watawala wakijisimamia na wakasimamia majukumu yao wakawa watu wema, basi pia Allah anaondosha mambo haya kupitia watawala wema. Wa ayyumatti'a ulata amri biladina, namuomba Allah awastareheshe pamoja na awastareheshe wahifadhi watawala wa miji yetu wa nchi yetu, bihusni riaya, kwa utawala uliokuwa mzuri. Allah wastareheshe, awape utawala uliokuwa bora, pamoja masalihi diniha wa duniaha, kwa kuweza kusimamia vizuri maslahi ya dini yake, maslahi ya dini yake ni dini ya miji yetu na maslahi ya dunia yetu. Mmenielewa ikhwa? Allah wafikishe watawala katika hayo. Innahu mujibu du'a, hakika yeye Allah ni mwenye kujibu dua. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Huo ni utangulizi wa nani? Wa Sheikh Al-Luhaidan. Naam, kisha utangulizi wa takdimu limaali Sheikh Dr. Abdul Latif ibn Abdul Aziz Al Sheikh, utangulizi wake na ndio utangulizi wa mwisho. Anasema Sheikh, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sheikh anasema, Sheikh Abdul Latif, Faqad ittala'tu ala risalati almawsuma, nimeisoma, nimeichungulia, nimeisoma risala inayoitwa Tahdhiru shababi min fitnati alkhuruj walmudhaharat walirhab. Aradaha alayya muallifuha, amenisomea hiyo risala mwandishi wake. Al-ardh ni kumsomea mtu, umeelewa? Na wakati mwingine mashekhe huwa mara nyingi wanasomewa, umeelewa? Unaandika risala, unaenda unamsomea shekhe, alafu khalasa anakuambia unaandika, kama vile utangulizi wa Sheikh Ubaid al-Jabiri, umeelewa, kina Sheikh Abdul Muhsin Abadi, una risala yako unaenda unamsomea, au ana mtu mwingine anamsomea, alafu khalas yeye baadaye anaweka utangulizi wake akishakosoa na mwingineo. Kwa hiyo anasema aradha alayya muallifuha fadilatu Sheikh Muhammad Nasir Al-Uraini wafaqahu Allah, Allah muwafikishe. Waqad ajada, kwa hakika amefanya uzuri, amefanya vizuri ndani ya kitabu hiki, wa afada, na ametoa faida. Dhakara fiha, ametaja ndani ya kitabu hiki kathiran min almasail almuasira, mengi masala mengi ya zama hizi. Ametaja masala yaliyokuwa mengi ya zama hizi tulizo nazo. Almuntaqatu min fatwa alulama, almuntaqat min fatwa alulama alajilla, masala ambayo yametolewa na yamechaguliwa katika fatwa za wanachuoni watukufu. Wallati tuazzizu janib al-amni, fatwa ambazo zinatia nguvu upande wa amani, zinaitia nguvu amani na zinatilia nguvu na umuhimu upande wa kulinda amani. Alladhi, amani ambayo yuaddu matlaban shar'iyya, inazingatiwa kuwa ndiyo malengo ya kisheria, ndio jambo linalotafuta la kwanza katika sheria ya Allah tabaraka wa taala. Umenielewa? Haki ya Allah huwezi ukaitekeleza kama amani hamna. Haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ya masahaba bila amani. Kwa hiyo anasema amani ambayo ndiyo matlaban sharia, ndiyo malengo ya kisheria ya sheria ya Uislamu. Amani. Unashangaa anakuja kiongozi wa Kiislamu anavunja malengo ya sheria ya Uislamu. Huyu anajielewa kweli? Umeelewa? Sasa nakuta kwa mfano Ponda ameongelea mambo ya Uislamu. Ponda hajui sheria ya Uislamu, na yule aliye naye anajua sheria ya hayo ya dunia yake, lakini dini hajui, sio kama dini. Sasa nani atamuongoza mwenzake? Pamoja a'ma yaqudu basiratan la aban lakum qad dhalla man kanat al-umyan tahdihi. Wanasema Waarabu, a'ma yaqudu basiratan la aban lakum qad dhalla man kanat al-umyan tahdihi. Yani anasema a'ma yaqudu basira, kipofu anamuongoza anayeona. Pamoja anasema amepotea yule ambaye anaongozwa na kipofu. Kisa tatizo wote vipofu. Pamoja anasema man kanat alghurabu lahu dalilan yamurru bihi ala jifi alkilabi. Wanasema Waarabu, yule ambaye atakuwa kiongozi wake ni kunguru, basi atampitisha kwenye mizoga ya mbwa. Kwa sababu gani? Yeye haoni. Falas, yani yule. Sasa nakuta kiongozi shekhe na anayemtetea wote hamna kitu, falasi tegemea balaa tupu huko mbele. Umeelewa kwa? Tegemea balaa tu, kwa sababu huyu maandamano kwa sababu anatafuta yake, na huyu pia amepitia kwenye dini na dini yenyewe hajui, khalas fujo tu. Allah tunusuru na atuthibitishe katika haki. Kisha anasema shekhe, wa maqsadan manshuda, vile vile ni makusudio yaliyolengwa na yanayotafutwa katika dini. Amani ndio makusudio yaliyolengwa hasa na ndiyo yanayokusudiwa amani katika huu Uislamu. Waqad manna Allahu alaina, na kwa hakika Allah ametuneemesha sisi fi hadhihi dawlati almubaraka, katika dola hii tukufu, nchi yani dola gani? Ya Saudia, bilhirsi, kupupia, ala tathbiqi alkitabi was sunna, kufanyia kazi Qur'ani na Sunna. Hakuna nchi katika hii dunia inayofanyia kazi Qur'ani na hadithi za Mtume kuliko Saudi Arabia. Pamoja waseme wanaharakati watakavyosema, waitusi watakavyoitukana, hakuna nchi inasimamia dini ya Allah kama nchi ile, na hakuna nchi ambayo Allah ameiruzuku amani, utulivu mkubwa kama ile nchi.
Lakini pia na sisi nchi yetu Tanzania ni katika hizo nchi chache ambazo zimeruzukiwa amani. Alhamdulillah. Mmenielewa ikhwan? Hey, kama utaki angalia pembeni. Hey, angalia hizi nchi za pembeni. Unajua watu wengine wanakuwa hawaangalii. Angalia nchi zetu zilizotuzunguka hapa. Na halafu ulinganisha na nchi yetu. Alhamdulillah. Umeelewa? Mimi nimesoma Kenya muda mrefu, nimesoma Kenya. Lakini leo tunajua ambao mtu wa Kenya kwenyewe tu, mtu ambaye ameenda Kenya anaangalia Kenya, wakati mwingine una kitambulisho ndani ya mfuko wako, kitambulisho una ID. Au wewe ni Mtanzania au ni mtu si wa mle, unatembea na pasipoti yako, lakini bado unatetemeka likipita gari la polisi pale. Umeelewa? Kila mmoja mnatafutana. Wanaokaa Kenya anajua uwe una ID mfukoni, uwe una pasipoti, uwe una visa, uwe una permit, uwe wewe nani, lakini likija gari la askari likapaki pale, mmenielewa ikhwa, mtatafutana basi tu, yani ni askari tu amekuja, lakini mtatafutana. Lakini sisi leo askari mnapishana, mna nini nini, hii ni kheri kubwa. Mmenielewa? Unaenda dukani pamoja, yani unaambia bana, naomba kilo moja ya sukari, unatoa hela. Anakataa, akamwambia naomba, hakuna vya kupewa hapa, tunauza. Yani anasema hata kusema naomba, yani anafikiri wewe sema nipe. Anasema yani unashangaa, mmoja anakuambia bana, sisi tunashangaa nyinyi Tanzania, askari anakuja kwambia samani mzee unahitajika polisi. Samani. Yani askari anakuambia samani mzee unahitajika. Kule hamna hayo mambo, hajazoea. Umenielewa? Sasa hii amani wewe unaitakia, amani tulionayo hii utaipata wapi? Umenielewa ikhwa? Wewe ukija ukaona mahala pana askari, umeelewa? Roho wewe inabidi utafute pa kupita. Sasa na inabidi upatafute bila kumuona yule askari. Akikuona kukupiga risasi ni kitu cha kawaida. Umeelewa ikhwa? Waangalie sisi jamaa, kuna ikhwa wanaishi wako South Africa pale. Yaani namna maisha wanavyoishi. Kwa hiyo mtu ambaye ameshatembelea hizi baadhi ya nchi anajua neema ya amani tulionayo. Umeelewa ikhwa? Na hawa wakina Ponda wanajua. Na wengine wanajua kwamba sisi tuna amani. Lakini ni kujitia kutoona kwa sababu wanayaona hayo. Allah atunusuru na giza la namna hii waliokuwa nalo. Anasema neema ambayo Allah anasema amejalia ndani ya mji huu wetu, harasaha Allahu, si ndio hivyo? Fi hadhihi ad-dawlati al-mubaraka bilhisi ala tatbiq al-kitab wa sunna wa nabdhi ash-shirki wal khurafa, na kutupilia mbali ushirikina na ukhurafi, mambo ambayo yako kinyume na nini? Na dini ya Allah tabaraka taala. Fakana hadha sababan, hii ikawa ni sababu kubwa libaqai al-amni fi biladina, ya kubaki dini katika miji yetu. Umeelewa? Na sababu kubwa ya kubaki dini katika nchi, ya kubaki amani ni watu kuwa na dini. Kama watu hawawi na dini wataishi kama wanyama. Umeelewa? Watu wawe na dini. Bila dini amani inakosekana. Sasa unashangaa mtu ana dini alafu anataka akoseshe amani. Huyu tabila atakuwa hana dini, atakuwa na madili. Ndio maana unakuta yuko kinyume na dini ya Allah tabaraka taala. Kisha anasema harasaha Allahu, Allah ilinde. Famundhu ahdi almuassis almalik Abdul Aziz Abdurrahman, tangu zama za muasisi wa dola hii mfalme Abdul Aziz Abdurrahman, tayyaba Allahu tharahu, Allah tabaraka wa taala azifanye uzuri nyayo zake, ila yaumina hadha, mpaka leo hii. Wa nahnu nun'im bihadhihi an-ni'mati al-'azima, nan'am bihadhihi an-ni'mati al-'azima, na sisi tunaneemeka na neema hii kubwa, neema hii tukufu. Neema gani? Neema ya amani. Tangu dola ilipoanzishwa mpaka leo hii sisi tunaneemeka na neema ya amani. Alhamdulillah, walillahi alhamdu, na Allah tabaraka wa taala ahimidiwa. Famata tahaqqaqa al-iman wujida al-amn, imani itakapokuwa imepatikana na imehakikiwa, amani itapatikana. Lakini amani ikiwa hamna imani, zikiondoka katika nyoyo za watu, amani itaisha. Qala ta'ala, Allah anasema alladhina amanu, wale ambao wamemwamini Allah, Walam yalbisu imanahum bidhulm, kisha wakawa hawakuchanganya imani zao na dhulma za ushirikina na giza za ushirikina na maasi. Ulaika lahumul amnu, hao ndio wenye amani, wa hum muhtadun, na hao ndio waliongoka. Tunamalizia. Sheikh anasema wala shakka, na wala hakuna shaka, hakuna wasiwasi, anna a'daa al-islama, ya kwamba maadui wa Uislamu, yatarabbasuna bishababina ad-dawair, wanawatafutia vijana wetu nafasi. Pamoja yatarabbasun, wanawatafutia vijana wetu bishababina ad-dawair, wanawatafutia mianya ya kuangamiza, wanawatafutia vinafasi vya kuangamiza. Liyudhilluhum ani sirati almustaqim, ili wawapoteze katika njia iliyonyooka. Wa an hadi khairil mursalin, na ili wawatoe katika mwongozo wa mbora wa mitume. Vijana wetu, umeelewa ikhwa? Leo wangapi wamehamasisha vijana wetu wakafungwa alafu wakawakimbia. Tusikubali. Jamani, nguvu iko kwa wananchi. Khalas, lakini huwezi jua huyu ana maisha gani. Mkakujua aliyekujua kipindi cha shida, anakuja kutafuta maisha yake, alafu ndo anakufahamu kwamba wewe una maana, anakutia kama wewe ngao. Mmenielewa ikhwa? Likipigwa bomu la kwanza linawafikia nini kabla ya yeye? Mmenielewa? Wewe uko katikati huko. Nini kikitokea cha kutokea nini ndio mnafikiwa. Khalas. Kwa sababu kuna watu wanajulikana ni wafujo, ila wapo wana miaka mingi. Kuna watu wana miaka mpaka 30 wanahamasisha fujo. Watu washauawa kwa ajili yao, wao wapo. Umeelewa? Ukiwafuatilia mara ngapi hao wakina Ponda, wakina Irunga, Allah awasamee, ashakufa huyo. Lakini wangapi walikaa kama kao vikao wanahamasishana, lakini watu wanafungwa kwa ajili yao, wao wapo. Na kama shehe kafungwa siku tatu yupo, lakini kuna watu wengi washakufa kupitia wao. Kwa hiyo alhasil kwamba la, watu wasitumie watu hawa kuangamiza vijana wetu. Pamoja fakanat hadhihi risala, imekuwa risala hii kashifatun, ni yenye kufunua na kuweka wazi lishubuhati, mashubha na hoja za utata, wa muwadhihatun, na inaweka wazi limaltubisa ala shabab, zile hoja ambazo zimewatatiza vijana. Hoja ambazo zimewatatiza nini vijana, zile hoja ambazo zinawatatiza vijana na zimewachanganya vijana. Mabniyatun ala kalami ulama ahli dini wassalah. Hoja hizi na kitabu hiki kimejengwa juu ya maneno ya wanachuoni, watu wa dini na watu wa kutengeneza na kurekebisha umma. Fa as'alu Allah an yanfa'a biha al-islam wal muslimin, namuomba Allah anufaishe kwa kitabu hiki Waislamu na Uislamu. Wayusaddida aljuhud, na azifanye uzuri na azitengeneze juhudi pamoja, azitie taufiki juhudi hizi. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, hakika Allah ndiye msimamizi wa hayo na ndiye muweza juu ya hayo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Moja. Kwa hiyo haya ndiyo maneno ya Sheikh الرئيس العام لهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر عبد اللطيف عبد العزيز آل الشيخ. Tutaishia hapa kwa leo. Alhamdulillah, tumeenda kidogo, bado hatujaanza kitabu, yani bado tuko kwenye utangulizi. Kesho tutaanza utangulizi wa mwenye kitabu, alafu inshallah tutaingia kwenye kitabu chenyewe. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.